Cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewa pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Kwa sababu Ziad nikimwambia lazima mimi anipinge kutokana na misimamo yake, si unajua baba.
Na mahusiano yenu yalikuwaje baada ya hapo wewe na rafiki yako Ahmad?
Sheikh Walidi aliniagiza kwako.
Sasa itakuwa huyu mtu sijui. Eh?
Hey, Yusuf, ulikuwa wapi? Na mbona uko hivi?
Kwanza nataka kujua nini kilichotokea na pesa za kampuni ziko wapi?
Siali. Hebu angalia kwanza hali aliyokuwa nayo mwenzio. Eh? Ubinadamu gani huo? Huyu muache kwanza, akipata nguvu huyu atatuelesha kila kitu huyu.
Hapana baba. Huku ni kulea ujinga. Huyu mpaka sasa hivi alitakiwa awe polisi.
Awe polisi? Polisi kivipi? Hebu basi kuwa na utu rafiki yangu. Huyu ni rafiki yetu, ndugu yetu, mtu tunayemjua. Akawe polisi katika hali hii kweli?
Hebu fikiria wewe wewe sasa ungekuwa katika hali kama ile. Eh? Alafu watu wanakushungumsha chungumsha namna hii, shwari namna hii, shwari namna hii. Ungejisikiaje?
Samahani kaka Ziad. Yusuf. Hebu tueleze ni nini kilitokea?
Sawa, mimi nitahadisia kila kitu kilichotokea. Wala usiwe na wasiwasi. Nitahadisia yote. Yote yaliyotokea nitawaambia.
Hicho ndio tunachotaka kujua. Na lazima ulale ndani.
Twende taratibu basi, twende taratibu.
Sasa mimi msijali. Mimi nitahadisia kila kitu. Wala msiwe na wasiwasi. Nitaeleza yote yaliyotokea.
Umepatwa na nini? Eh?
Mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena.
Vipi Yusufu, mpaka muda huu sijui vipi? Hajarudi tu.
Unajua hata mimi nashangaa. Maanake sio kawaida yake huyu mtu. Mpaka chai kweli, saa ngapi chai? Inaingia sijui saa ngapi?
Jua linakuchwa.
Hujaiona gari ameitumia hapo nje?
Hapana, gari yake sijaiona na ndio maana nilikuwa nikufuate nikuulize.
So mimi na yeye tulikuwa tumepanga kwamba jioni ya leo nitakwenda kule nyumbani kwake chakula cha jioni.
Sasa itakuwa huyu mtu sijui.
Hey, Yusuf!
Yusuf!
Yusuf, ulikuwa wapi? Na mbona uko hivyo?
Amepatwa na nini huyu?
Sijajua baba, hata tumpeleke hospitali. Tumpeleke hospitali. Tumpeleke hospitali.
Sasa huyu wa kumwaisha hospitali.
Tumwishe hospitali. Tumwishe hospitali. Tumwishe hospitali. Dos.
Mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea
Yusuf, mimi nimekuelewa na sina shaka yoyote. Hii ni ajali ya kawaida tu. Unanielewa? Sasa wewe ngoja afya yako imarike. Afya yako ikiamilika, basi tutaangalia nini cha kufanya.
Baba, ni wewe kweli unaongea hayo? Mtu amepoteza kiasi kikubwa cha fedha huyu. Eh? Mimi nina imani kabisa ameshirikiana na hao wanaowaita majambazi, wamekula njama.
Kwa nini hakushikiliwa pale polisi?
Inavyoonyesha polisi imegundua kwamba hakuna chama yoyote iliyofanyika kutokana na maelezo yake. Kusema ukweli mimi nimemuelewa. Sina wasiwasi na huyu bwana. Nimemuelewa. Isitoshe, hivi huyu mara ngapi mimi nimantuma apeleke pesa tena nyingi kuliko hii? Hebu jamani, acheni jamani, tushimpe nini jakamu hiyo lingine jamani. Hebu twendeni nyumbani tumwache ajiugushe. Twendeni nyumbani. Twendeni nyumbani, mwacheni ajiugushe bwana. Maneno hayo kila wakati inakuwaje hii?
Eti, kwani tatizo liko wapi?
Unachotakiwa kukifanya hapa ndio kitachokufanya uwe hai. Unachotakiwa kuachia mkoba tu.
Ah, mimi hapa mimi nipigeni mpaka mniue. Mimi mkoba mimi siuachii.
Ha?
Mimi nipigeni mpaka mniue, mimi mkoba mimi siuachii.
mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu.
Umeona sasa? Na nadhani umegundua kuwa wasiwasi wa mwenye akili ni bora zaidi kuliko yakini ya mtu mjinga.
Kaka, umeanza matusi yako ya rejareja, kufoka foka kila wakati. Hii ni nini sasa hii? Sasa hapa mjinga ni nani? Alafu umeshakuwa mtu mzima unajua, alafu pia msomi. Sio vizuri.
Lakini kaka Ahmad, kwenye hili ukweli kabisa mimi nipo kwenye upande wa kaka Zaid. Niambie kwa nini? Kwa akili tu ya kufikiri, jaribu kujiuliza, mtu ametekwa. Tena ametekwa na mtu ambaye ana silaha aina ya bastola. Si unanielewa? Alafu eti wameongozana njia nzima bila kupora chochote. Watu wasichukue chochote. Hapana.
Alafu bado wanamuomba. Unaona, yani hata mdogo wako anakuzidi akili.
Hivi ni vitu vya common sense tu. Unafikiria katika hali ya kawaida, unaona kabisa hili jambo kwa jinsi lilivyo ni ujanja ujanja tu ulioendelea hapo.
Mimi sijui ni kujibu nini sasa. Sijui ni kujibu nini. Hivi kwa mfano ingekuwa umetokea wewe au mimi au ndugu yako Rashid, ungeongea hivyo kweli? Lawama zote ningeangushiwa mimi kama hivi jamani kweli? Ah. Si.
Haya malumbano ya nini? Yatasaidia nini haya malumbano mnayoendelea nayo? Hili jambo limeshatokea. Kama limetokea, limeshatokea hili. Unajua nyinyi mnachofanya kama mtoto mdogo analilia maziwa ambayo yamemwagika. Halo? Ndio mimi. Ah, mula ninao. Hata sasa hivi. Haina saka. Sasa nasikia
Ndio.
Naam.
ili swala linaishia hapa. Ninafunga kikao. Sihitaji tena haya kuendelea na haya malumbano haya. Unanielewa?
Sawa. Sawa.
Sawa.
Ama haya.
Nimekuelewa baba.
Ngoja na mimi niondoke zangu, maana unaweza ukakuta hadi unarudi hapa ni shamti ya mtu kichwa.
Sasa hiyo itasaidia nini?
Tutoke wote baba.
Anapenda malumbano.
Ah, ndio nasema hii kupigana hii inasaidia nini? Alafu wewe ndio mkubwa.
Anapenda malumbano. Ya nini malumbano?
Sasa unahitaji kupigana ndio kwa tunatatua matatizo.
Maji yameshamwagika. Kama yamemwagika mwagika yazoleki.
Naam.
Ndio sasa, nimeitikia wito bwana.
Nimekuita kwa sababu ya yule kijana.
Ndio. Nani huyu?
Yule kijana wetu.
Aha, sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Mimi ndo mdhamini wake, kwa hiyo
Nafahamu. Sawa sawa. Ni kweli shekhe, hiyo nini sarura ilimtokea yule kijana. Imenitokea kweli, kuna mapungufu yalionekana. Sasa kutokana na mapungufu hayo, kwa na hii kwa sababu ni taasisi, basi kaona yule kijana apumzike kwanza ili tuweze kufanya utaratibu wa kitaasisi.
naam. Sasa nilichokuwa na kuhusia, usijaribu kutoa hukumu kwa kutumia dhana.
Ndio bwana. Hapana.
Maana tumekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anasema kafa bilmar'i athiman au kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma samia, inatosha mtu kuwa keshachuma dhambi kwa kuhadithia kila alilolisikia.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Watu wana kawaida ya kuhadithia kila walilolisikia. Lazima kila ulilolisikia ulifanyie uchunguzi, hivyo ulivyosikia ndo ndivyo. Na pia Mwenyezi Mungu mtukufu katika Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in jaakum fasiqun, akikujieni mtu mbaya, binabain, akakuleteni habari za uzushi, fatabayanu, zifanyieni uchunguzi kwanza. Antusibu qauman bijahala, huenda mkalidhuru kundi kubwa la watu kwa ujinga, fatusbihu ala ma faaltum nadimin, alafu mkaja kujuta kwa mlilolifanya. Kwa hiyo kuhukumu watu kwa kutumia dhana au kutumia maneno ya uzushi ni hatari sana, ndio maana nikakuita.
Sawa sawa, nimekuelewa vizuri sana na nashukuru sana.
Na
Na mimi kusema ule ukweli, ninalifanyia kazi katika misingi hiyo, kuona kwamba ni haki kwa kila mtu, basi mwenye haki anastahili aipate.
vizuri
Na ndio maana nimesema hii ni taasisi, na mimi nimesema pia kwamba huyu kijana namfahamu, basi nitahakikisha.
vizuri,
Kwanza mimi sipendi nimpoteshe yule kijana, namwamini sana kwa sababu ameshafanya mengi sana hapa. Sasa kama hilo limetokea ni dharura, na huyo ni binadamu, kuna binadamu amakamalika bwana.
basi vizuri vizuri sana, asante sana, basi kheri.
Bwana. Bwana. Asante sana. Wala usiwe na wasiwasi.
Yule kijana wetu bwana.
Vizuri.
Na sisi ndio tunatakiwa tumuongoshe ili kukosea kupo.
Sawa sawa. Vizuri.
Na yule ni binadamu kama tulivyo wengine. Nani kamili?
Sawa sawa. Hakuna
Asalamu alaykum mzee.
Oh, wa alaikum salam. Karibu. Kuno kwa. Umepona sawa sawa?
Kiasi namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri. Ila japo kidogo kwenye mwili bado nina maumivu.
Sasa kwa nini usingekaa kuangalia afya yako mpaka ukapona sawa sawa? Au kuna jambo unataka kuongea nami?
Ni kweli mzee, kuna kitu nataka kuongea na wewe. Nimekuja mzee kukwambia nipo tayari kukatwa kiasi chote cha pesa mpaka kiishe, ila nimekuja kukwambia mzee wangu, tafadhali usinifute kazi.
Lakini sasa sisi hakuna kikao chochote ambacho kimefanyika. Unaelewa? Wewe subiri mpaka kikao kitakapofanyika. Mimi nitafikiria hilo ombi lako kama kuna sababu, lakini kwa kweli mimi sioni sababu. Sawa?
Sawa.
Wewe tu nenda ka chukua kama wiki nyingine hivi kaangalia afya yako. Sawa?
Sawa mzee.
Mimi nadhani wewe nenda.
Sawa, nashukuru mzee. Haya, asante sana.
Nenda tu bwana, nenda.
Haya.
Mwefuata nini hapa?
Yaani nimekuja kuongea na mzee, kuna mapendekezo nimekuja kumletea.
Nakuuliza tena, hujakoma kuja kwenye hii familia na wewe ulete mapendekezo, wewe kama nani?
Kiukweli nikiwa kama binadamu sikupendezewa na ile tukio la mimi kupoteza pesa. Kwa hiyo nikawa nakuja kumletea mzee mapendekezo ili mradi tu anisikilize.
Kumbe unajua kuwa umehusika kwenye upotevu wa fedha na unajifanya kuja hapa straight. Ngoja nikwambie, from now onwards usikanyage tena ofisini. You've been fired. Ondoka, changanya mwendo.
Mwanangu, o mwanangu, kipenzi cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena